Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Mwanzo kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Jalla jalaluhu
aliyetupa tawfiq ya kutekeleza ibada salat al-maghrib kwa jamaa katika nyumba yake. Tumuomba kama alivyotuwezesha tutakabalie inshallah, na kama alivyotujumuisha hapa tujumuishe peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin. Sallallahu alayhi wasallam.
Pili ni shukuru idara ya Masjidul Istiqama kwa fursa kama hii ya kuweza kuwa nanyi tena siku ya leo katika muhadhara baada ya kuwa pamoja takriban miaka miwili iliyopita. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isiwe ya mwisho inshallah.
Amin.
Namshukuru lakini vile vile Sheikh langu, mzee wangu Sheikh Nabati,
Jazakallahu khair.
tumetoka naye mbali sana, alitutembelea miaka mingi Al-Azhar Sharif. Mwenyezi Mungu ampe umri na afya.
Amin.
Alhamdulillah ala ni'mati al-iman, walhamdulillah ala ni'mati al-islam, walhamdulillah ala ni'mati al-ijtima. Katika Al-Quran Al-Karim tuna sura 114. Katika sura hizi 114 kuna sura inayojulikana kama Ummul Kitab, mama wa kitabu ama mama wa Qur'ani, ambayo ni Suratul Fatiha, na ina majina mingi, baadhi ya maulama wamefikisha mpaka zaidi ya 20, na hiyo itaonyesha utukufu wake.
Allah.
So tunaambiwa kathratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, majina yanapokuwa mingi yanajulisha fadhila na utukufu wa mwenye majina kama yale. Lakini kama vile kwenye Qur'ani tuna Ummul Kitab, na vile vile katika hadithi tuna Ummu Sunna. Sababu sisi misingi mikubwa miwili yetu ya sharia ni Qur'an na Sunna, kitab na Sunna. Katika upande wa hadithi kuna hadithi inayojulikana kama hadithu Ummi Sunna, hadithi ambayo kwamba ni mama wa Sunna. Hadithi yenyewe inajulikana kama hadithu Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu,
Allahu akbar.
na ni maarufu, sote tutakuwa tuijua, tushaisikia zaidi ya mara moja. Alipokuja bwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, bwana kama yule ana nguo nyeupe pepepe, nywele zake nyeusi tititi, akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anamuuliza maswali.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kirudi katika Al-Arba'un An-Nawawiyya utaipata ni hadithi ya pili imewekwa. Ukirudi katika vitabu vya sunna mbalimbali utaipata hadithi kama hii.
Kwa nini imeitwa Ummu Sunna? Kwa sababu imekusanya misingi ya dini. Kuna maswali manne pale yameulizwa na ndio misingi ya dini. Likaja swali la kwanza, mal Islam, ni upi Uislamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu shahadatan la ilaha illa Allah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawm Ramadan wa hajjil bait. Akaeleza zile nguzo za Kiislamu. Kisha likaja swali la pili, mal iman, imani ni nini? Akaeleza ta'budu Allah kaannaka afwan an tu'mina billahi wa malaikati, akataja zile nguzo sita za imani. Kisha likaja swali la tatu, mal ihsan, ihsan ni nini? Akasema ta'budu Allah kaannaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, na ikiwa humuoni yeye anakuona. Mpaka hapa tuna maswali mangapi? Matatu. La kwanza ameuliza mal islam. Hapa maulama wa fiqh wakafanya kazi yao, wakazungumzia swala, wakazungumzia saumu, wakazungumzia haji, wakazungumzia zaka katika swali la kwanza. Katika swali la pili la imani kukaja ilmu ya aqida na tauhid. Maulama wa aqida nao wakafanya kazi yao hapa. Katika swali la tatu wakaja ulama wa tazkia, ulama wa kutakasa nyoyo, kuzungumzia maradhi ya nyoyo, namna gani mtu atakuwa mbali na kibri na hasadi na ujubi na hikdi na mengineyo hayo. Lakini maswali hayakuishia hapa. Likaja swala la nne ambalo kwamba aliliuliza yule bwana mwenyewe. Mwisho wa hadithi Mtume akamwambia Saidina Umar, huyu ni Jibril amekuja kuwafundisha dini yenu. Swali la nne aliuliza, ma alamatu saa, ni zipi alama za kiyama? Ni zipi alama za kiyama? Hapa tunapata masomo kadhaa. Jambo la kwanza ni kwa Jibrili kama alivyouliza Islam na iman na ihsan, ameuliza vile vile alamat as-saa. Haya maswali manne yameulizwa kwa pamoja katika kikao kimoja kutoka kwa mtu mmoja na aliyejibu ni mmoja. Kwa hivyo kuonesha manne yote haya kwa pamoja ni nguzo na misingi katika dini kama hii. Kama vile tutatakikana tujue fiqh ndo Islam ikamiliki, kama vile tutatakikana tujue aqida ndo iman ikamiliki, kama vile tutatakikana tujue tazkia ndo ihsan ikamilike, vile vile tutatakikana tuwe na ilmu ya alamat as-saa, ilmu ya alamat as-saa, alama za kiyama. Halikuja hivi hivi tu kama nyongeza, limekuja lina maana yake. Masaa au ma alamat as-saa. Kwa hivyo limekuja swali la nne kutoka kwa Sayyidina Jibril alayhi salam, anauliza kuhusu kiyama. Hii ni kuonesha kuwa alilmu bi alamati saa, elimu ya kufahamu alama za kiyama ni robo ya dini. Katika maswali haya manne, ikiwa tutasema kila swali limechukua nafasi ya robo, ina maana robo ya dini inapatikana kwa kupitia kujua alama za kiyama. Ukishazijua alama za kiyama utahifadhika kutokamana na fitna za zama za mwisho ambazo kwamba amezungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesema upande wa fiqh ulishughulikia swali la kwanza, upande wa aqida ukashughulikia swali la pili. La tatu kuna baadhi wameshughulikia, baadhi wengine hawakushughulikia. La nne la kusikitisha, 99% hawajalishughulikia. Na ndio naona hata vitabu ambavyo kwamba vimezungumzia alama za kiyama na fitna za zama za mwisho vikawa havijulikani. Kuna kitabu kizima kinajulikana kama Kitabu al-Fitan cha Naim ibn Hammad, moja katika maulama wa hadithi kubwa. Amekusanya zile hadithi za fitna na zama za mwisho na alama ya kiyama zote katika kitabu kimoja, lakini hakijulikani kwa sababu hatujajishughulisha sisi na alama kama hizi. Kana kwamba hiji kiyama sisi tunakiona kiko mbali sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia bu'ithtu ana wasaa kahatain, nimetumilizwa mimi na kiyama ni kama hivi viwili.
Akaashiria kwa vidole viwili, Alwusta, kidole cha kati, wasababa, na kidole cha shahada. Na hapa riwaya zimekuja nyingi. Baadhi ya riwaya inaashiria Mtume alifanya hivi kwa kuviinua, nyingine imekuja hivi, nyingine imekuja kwa kuachanisha, nyingine imekuja kwa kushikanisha, na zote maulama wanatuambia zina maana, hatutaingia huku kwa sasa. Zote zina maana. Taib, linakuja swali, nini makusudio Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotaja yeye na kiyama kisha akataja vidole viwili? Taib, yeye ni kidole cha shahada na kiyama ndo kidole hichi, ama ni kinyume, yeye ni kidole hichi cha kati na kiyama ndo kidole cha shahada? Maswali yanakuja. Je, hii tofauti ya urefu iliyoko kati ya kidole cha shahada na kidole cha kati ndo kipindi anachozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya tofauti ya zama kutoka wakati wake mpaka kusimama kiyama, kuonesha dunia kutoka yumbwe kushapita muda wote huu, kumebaki kipindi kidogo hichi kipande kidogo, vitabidi pengine tu kipime, tuangalie ni percentage gani katika hichi kidole, kisha tuangalie umri wa dunia na wapi kumebaki. Na ndio maana baadhi ya maulama wakafuatilia kutaka kujua hivi mwisho wa dunia utakuwa ni lini kwa upande wa miaka, na kina Imamu Suyuti wametunga vitabu na wengineo pia. Sipo tunapopataka kwa sasa. Tunapopataka ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuashiria kwa mimi na kiyama kahataini, kama hivi vidole viwili, yani kiyama kimekaribia. Kwa hivyo ni dharura mtu kujua zile alama za kiyama, apate kujua namna gani atajikinga nazo, namna gani atasalimika, asije akaanguka katika mitego ya sheitani na mitego ya Dajjal. Kwa hivyo masaa, Sayyidina Jibril anamuuliza nini kiyama? Jibu lilomtoka Mtume sallallahu alaihi wasallama, mal mas'ulu anha bi'alama mina sa'il, aliyeulizwa sio kuwa anajua zaidi kuliko aliyeuliza. Nini maana ya haya maneno? Kwa nini Mtume akajibu jawabu hili? Maulama pia wakatueleza maelezo mbalimbali. Baadhi wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkumbusha Sayyiduna Isa alayhi salam kilichojiri kati yake yeye na Jibrili, ama anamkumbusha Sayyiduna Jibril alayhi salam alimuuliza swali kilichojiri kati yake na Sayyiduna Isa. Kwa kipindi cha Sayyidina Isa alayhi salam kabla kunyanyuliwa, Jibril alayhi salam alipokuja kwake, Sayyiduna Isa alimuuliza Jibril, mata saa, kiyama kitakuwa lini? Jibril akamwambia Sayyidina Isa, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, wewe wajua zaidi kushinda mimi. Nini maana wewe wajua zaidi kushinda mimi? Ukirudi katika Qur'an, Mwenyezi Mungu atuambia wa innahu la ilmun lisaa, na katika riwaya wa innahu la alamun lisaa. Sayyiduna Isa ni alama ya kiyama. Na kweli kama tunavyojua kwa siku atakapokuja kuteremsha Sayyiduna Isa ndio kiyama kimekaribia. Kwa hivyo kana kwamba Sayyidina Jibril anamwambia wewe ni alama ya kiyama, habari hizi wazijua zaidi kushinda mimi. Sasa Sayyidina Jibril alipokuja kumuuliza Mtume, Mtume akampa jawabu lile lile alolitoa Jibril kumwambia Isa. Kwa hivyo kana kwamba anamkumbusha lile lile jawabu alompa Isa ndo mimi nakupa wewe. Mal mas'ulu anha bi'alama mina as-sa'il. Naam. Baadhi ya maulama wakatuambia alichokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kumwambia Sayyidina Jibril kuwa wewe unajua kuwa hili lipo katika ilmu ya Mwenyezi Mungu, hakuna anayejua. Inna Allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mmoja katika mabwana alikuja kwa al-Imam Malik, ama al-Imam Malik mwenyewe radhiallahu anhu, yasemekana alimuota Sayyiduna, alimuota Malakul Maut Azrail, akamwambia nitakufa lini mimi? Akamwashiria hivi, akafanya wasiwasi, je, nimebakisha dakika 5 ama siku 5 ama wiki 5 ama miezi, miaka nini 5 nilobakia mimi nife? Imam Malik akafanya wasiwasi, akaenda kwa Muhammad ibn Sirin mufassirul ahlam, mwanachuoni kufasiri ndoto, akamweleza ndoto yake. Muhammad ibn Sirin akamwambia Alipokuambia hivi, anakuashiria kuwa hilo swali uloliuliza ni moja katika ile mambo matano hayajui isipokuwa Allah. Mwenyezi Mungu ndo anayejua kiyama kitasimama lini, anajua mvua itateremka lini, anajua vilioko ndani ya arham, vizazi. Wama tadri nafsu madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itapata lini, itafanya lini, itafanya nini. Wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, haijui pia nafsi itakufa wapi. Kwa hivyo hiyo ni moja katika mambo matano ambayo kwamba hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Sayyidina Jibril alayhi salam, wewe unajua kwa ilmu hiyo lini kitasimama kiyama ni ilmu ya nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Sayyidina Jibril akamwambia fahadithni an amaratiha, basi nieleze alama zake. Sawa, hatujui pengine kitasimama lini bidhaa, lakini zile alama ambazo kwamba tukishaanza kuziona tutajua kiyama kimefika ama kimekaribia kusimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mambo mawili ama mabadiliko sampuli mbili: antalida al-amatu rabbataha wa antara al-hufa al-ura ra'a ash-sha yatatawaluna fil bunyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mabadiliko mawili, na ndio maana ilmu kama hii inajulikana kama ilmu saa ama ilmu ya alama za kiyama, inajulikana kama fiqhu tahawulat. Fiqhu atahawulat, fiqh ya mabadiliko. Mabadiliko yanapatikana zama alizokuwa ndani yake Mtume, si zama waliokuwa ndani yake tabiina, si zama waliokuwa ndani yake karne tano baada ya hapo, si zama tuliokuwa ndani yake sisi. Kwa hivyo mambo yanabadilika kila leo. Sasa haya mabadiliko yanayopatikana na namna gani mtu ataishi ndani yake, hii ndo ilmu bi amarati saa ma fiqhu atahawulat. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja mabadiliko sampuli mbili. Mabadiliko ya kwanza akasema antalida al-amatu rabbataha. Haya mabadiliko yanafungamana na kubadilika kwa muundo wa familia, lakini vile vile syllabus na nidhamu za masomo, lakini na vile vile akhlaqi katika jamii. Antalida al-amatu rabbataha, inkuja katika riwaya nyingine antalida al-amatu rabbaha, ni kijakazi mtumwa wa kike kumzaa bosi wake. Kwa hivyo hadithi ya kwanza ametajwa kijakazi, yani akusudiwa mama mzazi wa kike. Riwaya ya pili antalida al-amatu rabbaha, sawa, amzae yule mzae mama na huyo mzae baba. Kusudio inayozungumzwa hapa ni kuwa bosi ama mtoto atakuja kuwa ni boss ama sema ni patrol ama atakuja kuwa ndio mwenye amri katika nyumba mbele ya mzazi wake.
الله أكبر.
Tumefika ama tukufika?
سبحان
Mtoto akilia kidogo ataka kitu, utamfanyia utake usitake. Mangapi tuyafanya kuwaridhisha watoto? Antalida al-amatu rabbataha. Hii ni alama ya kwanza aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Maulama walisema hii ni khalalun fi qarar al-ilmi wal-i'tiqad. Asili ilivyozoeleka ni kwa ule mtoto anapokulia akapelekwa madrasa, anafundishwa akhlaq, tabia, na katika akhlaq anafundishwa mlango mzima wa alwalidain, wazazi wawili, wazazi wawili, sifai kuinua sauti mbele yao, sifai kuwatangulia, lazima ni watii. Yote yale ilikuwa ni mambo ya msingi ya asili. Leo ni sehemu chache kupata hata somo hilo la akhlaq la someshwa. Leo mtoto anaweza kumnyanyulia mkono babake na mamake. Leo mtoto anaweza kuinua sauti mbele ya mzazi wake. Leo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa alla tataqaddama alaihima, katika haki za wazazi usiwatangulie. Leo watoto wanatembea mbele, wazazi wako nyuma, na ni makosa, isipokuwa kwa maslaha. Yani umetangulia kumfungulia mlango mzazi aingilie, ni maslaha yake. Umeona jiwe unaliondoa katika njia yake, ni maslaha yake, umetangulia kwa maslaha. Lakini bila hivyo hufai hata kumtangulia. Lakini tarbia ile yote imeharibika. Antalida al-amatu rabbataha. Kwa hivyo mtoto leo amekuwa bosi, mtoto leo ndo amekuwa mwenye amri, mtoto leo kile anachokitaka yeye lazima kiwe.
Tunasikia kesi nyingi za kutoka Europe, wazazi wanafungwa. Mtoto amefanywa kitu kidogo, amekatazwa kitu pengine na mzazi wake, ameinua simu, amepiga polisi. Polisi inakuja inamshika mzazi na mfunga. Amekuwa bosi ama kuwa bosi? Antalida al-amatu rabbataha. Mabadiliko ya pili, wa antara al-hufa, utapata watu ambao kwamba wanatembea pekupeku, miguu chuma, bila viatu. Al-ura, wanaotembea nusu uchi, yani hawana nguo za kuwatosheleza. Akishastiri kati ya kitovu na magoti, yeye ashavaa. Al-ala, wasokuwa na uwezo. Riaisha, wenye kuchunga mbuzi. Wana hizo sifa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wenye sifa hizo uje uwapate yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kunyanyua majumba. Ndo haya tunayoona sasa. Mtu amejenga nyumba ya ghorofa 5, anakuja mwingine asema atanishinda vipi, nitajenga ya 7. Huyu anajenga ghorofa 40, asema haitoshi, mimi nitajenga ya 60. Haya, Burj Khalifa Dubai imejengwa ghorofa 160. Al-Walid bin Talal Saudia asema nitajenga Burj Jidda liwe na ghorofa zaidi. Watu wanashindana. Yatatawal wale wale waliokuwa kichunga mbuzi miaka 70 iliyopita, leo yatatawaluna fil. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoona mbali. Hii ni ilmu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale aliyoyahadithia ndio yanayotokea. Na mfano ni mingi aliyohadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba tuyaona kwa macho yetu leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika hadithi kwa Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, asema idha bu'ijat makkatu kadhaim, ama idha mba'ajat makkatu kadhaim, pindi Makka itakapotobolewa tobolewa. Makka ni majabali matupu. Wakati wa Mtume akizungumzia hadithi hii, hata maulama wa zamani walikuwa hawezi kudiriki maana yake. Nini maana ya kutobolewa Makka? Lakini nenda leo ukafanya ibada ya haji na umra, uone namna kulivyokuwa na matanal, anfaq, njia zinapita katikati ya majabali, unashangaa zimekatwa vipi hizi ama zimetolewa vipi hizi njia. Amelibashiria kitambo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kipindi kile ukienda yale majabali mawili tu, kila Abu Qubaisi yale yaliyoko pale karibu na haram, namna yalivyokuwa makubwa, huwezi kutasawar wewe kama kunaweza kuja majengo yatakayozidi urefu haya majabali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia idha mba'ajat makkatu kadhaib, kisha akasema wa ala bunyanuha jibaluha, kisha majengo yake nyumba zake zikawa ndefu kuliko majabali yake. Leo tuna clock tower imezidi majabali ama haikuzidi? Ni hoteli ngapi zilioko pale karibu na haram ya Makka zimezidi majabali? Amezungumza kitambo, sio? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siku moja amekaa na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama waumini, anawaambia ayatukunna sahibatul jamalil adbab takhruju fatambahu alaiha kilabul hawab, nani yule ambaye kwamba atakuwa mmoja wenu ambaye kwamba atakuwa na ngamia mwenye nyele nyele nyingi? Anasema atatoka kisha atabwekewa na mbwa wa Hawab. Hili jambo lilikuja kumpata Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, atoka Makka kufanya umra, anarudi hivi, anafika katika kisima, wanakuja mbwa wanabweka, wow, wanatoa sauti. Sayyida Aisha kauliza pale pale, hichi kisima ni kisima gani? Haya maji ni maji gani? Akaambiwa maul Hawab, hapa ni Hawab. Akaikumbuka hadithi pale pale ya Mtume, sema angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mmoja wenu atatoka na atabwekewa na mbwa katika maji ya Hawab. Hii yote ni ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameielezea. Alimwambia Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, amwambia sayuqammisuka Allahu qamisa, Mwenyezi Mungu atakuvalisha nguo. Fa idha aradaka almunafiquna ala naz'i, wanafiki wakitaka wewe uivue nguo kama ile, fala taf'al, usifanye jambo kama hilo. Maulama wanatuambia nguo iliyokusudiwa na Mtume hapa ilikuwa ni khilafa. Kana kwamba Mtume amwambia wewe utapata khilafa na watu watakuja kukupiga vita, watakupokonya, usikubali hilo. Na si walikuja watu na hakukubali kuachilia mpaka wakafa shahidi Sayyidina Uthman radhiallahu anhu warda. Yote ameeleza Mtume na mifano ni mingi. Kiufupi Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatupa hii taswira.
Utapata watu ambao kwamba wenye kutembea miguu chuma bila viatu, hawana nguo za kuwatosha, wanachunga mbuzi, wenye haja, yatatawaluna fil bunyan. Hawa wanaojenga nyumba za ghorofa 150 leo ama 160, ukirudi miaka 80 iliyopita walikuwa wanakufa kwa njaa, hawana chochote, walikuwa ni ala maskini, wanaishi katika matenta, hawana hata majumba, walikuwa wanaishi katika khaima. Lakini angalia leo wako wapi? Tumesema ala, walikuwa wanatembea bila viatu. Lakini sasa yatatawaluna fil bunyan, kuna petrodola sasa, wamepata visima vya gesi na petroli, sasa yatatawaluna fil bunyan. Mabadiliko haya pili, tumesema mabadiliko ya kwanza ni katika mfumo wa masomo na akhlaki katika jamii na muundo wa familia, sio? Mabadiliko haya ya pili ni mabadiliko katika, wanasema naqsun fi qarari al-hukmi au al-hukmi wal-iqtisad, ni mapungufu yatapatikana katika uongozi na iktisad, uchumi. Yani kiwango ambacho kwamba watafikia watu hawajitoshelezi wenyewe katika uchumi wao, kiwango ambacho kwamba watu watakuwa wamejibana katika sehemu moja, badala ya kuwa maisha mazuri mapana yenye wasaa, watakuwa wamejibana katika maeneo mamoja. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akatuambia ruaa asha. Kila neno alilotamka Mtume sallallahu alaihi wasallam lina maana, bali kila herufi ina maana, hakuna kitu cha pita hivi hivi. Pengine utajiuliza kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wachungaji mbuzi? Kwani walikuwa hawachungi ngamia? Mbona hakusema ruaa al-ibil? Mbona hakusema wachungaji ngamia? Why? Kwa nini bidhat wakatajwa mbuzi hapa? Kwa sababu imekuja katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema as-sakinatu walwaqaru fi ahli shah, utulivu upo kwa nani? Wale wenye kuchunga mbuzi. Kisha akasema walghildhatu fi ahli al-ibli, na moyo mgumu unapatikana kwa nani? Wale wenye kuchunga ngamia. Sikiza vizuri maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa ishara kuwa mtakuwa katika maisha ya utulivu, mtakuwa katika maisha mazuri, mtatoka mtakwenda katika maisha ambayo kwamba ni ya dhiki. Sasa maisha ya wasaa, alhamdulillah, wazee wako hapa, Mwenyezi Mungu awape umri na afya, atatuambia nyumba za zamani, nyumba zenye wasaa, nyumba inaua ndani, utapata kuna miti hapo hapo ndani, utapata kuna nafasi pengine ya kufuga kuku, wasaa mkubwa. Siku hizi majumba ni hivi. Baadhi ya maeneo afadhali hata katika miji ya huku bado hakuja kuwa kurefu hivyo, lakini kuna baadhi ya maeneo ukienda mpaka watu wanauliza jeneza itapita vipi hapa leo mtu atakufa. Nyumba zimebanana za ghorofa ndefu, hakuna tena ule wasaa. Hata nyumba ikichomeka kupita gari ya zimamoto yenye shida. Unaona? Sasa ile sakina watu waliokuwa ndani yake watatoka, watakuja katika maisha haya ya kisasa, karari ya kujitosheleza kiuchumi itakosekana. Hili ukilipeleleza haswa katika kipindi ambacho kwamba twaishi ndani yake, utaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona mbali. Kwa hivyo tayari ashaashiria kuwa kutakuwa na ugumu wa maisha, kutakuwa na hali ngumu ya uchumi, watu watapata dhiki kiupande wa iktisadi. Ndio hii tunayopitia sasa. Leo dagaa ilikuwa 70,000, sio? Kuku ni shilingi 30,000. Tuko katika hali ngumu ama tuko katika hali ngumu?
Hali
Tab, nini suluhisho? Mtume sallallahu alaihi wasallam anakupa tausifi ya hala, anakuelezea hali yenyewe ilivyo, kisha anakupa na suluhisho ya hali kama ile. Ni lipi suluhisho alotupa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kama hichi? Ashatueleza kitakuja na tumekiona, tuko ndani yake. Nini suluhisho hapa? Suluhisho hapa ni katika al-iktifa'u dhati, Katika kujitosheleza. Namna gani mimi na wewe tutakuwa tunajitosheleza kiupande wa uchumi? Na ndio maana ukirudi katika baadhi ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema faman kana lahu ibilun falyarji ila ibili waman kana lahu ghanamun falyarji ila ghanami waman kana lahu ardhun falyarji ila ardi. Mwenye ardhi arudi, una shamba rudi katika shamba lako, achana na maisha ya mji, dhiki tupu. Una ngamia, rudi katika ngamia yako. Una wanyama wako, mifugo yako, rudi katika wanyama wako, katika mifugo yako, nenda kaangalie. Yani una ardhi ya kulima, kalime. Mbuzi akikusudia wanyama wa kufugwa. Maneno ya Mtume swalla sallam, Mtume anaona mbali, asema yushiku an yakuna khaira mali rajuli ghanamun yatba'u bihi sa'fu aljibali wa mawatinu alqatr. Asema mtu atakuwa anakwenda huko majabalini, mbali huko nje ya mji huko, na sehemu yenye maji. Yani anachohitajia yeye kwanza kuwa mbali na dhiki za miji humu, lakini vile vile apate maji. Akishapata sehemu kuna maji, ina maana maji yale ataweza kulima ardhi yake, ina maana maji yale atapata kunywa wanyama wake. Anahitajia nini tena? Wewe unalima unachokula, ukiwa unalima unachokula, wakati huo huo unahitajia nyama, una mifugo utachinja ule. Nahitajia mayai, ni product ya mnyama. Nahitajia maziwa, nina ng'ombe nitamkamua. Yani kile unachokihitajia yani wewe hutaabiki kama wanavyotaabika watu wa mjini, kwa bei ya maziwa inahukumiwa na makampuni. Leo akitaka uinunue maziwa kwa shilingi 5,000 utainunua, kesho akiamua 10 utainunua. Huna badali, uitoa wapi maziwa? Uitoa wapi maziwa? Akisema yai moja nataka ulinunue kwa 1,000 utalinunua kwa sababu huna. Haya, kuku ashafika 30,000. Kama una kuku wako unafuga, unachukua unachinja tu. Lakini huna sasa na unataka kitoweo, utafanya nini? Utazitoa 30,000. Sasa unaona Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelekeza wapi? Suluhisho la hili janga la kiuchumi ambalo kwamba limo duniani sasa, dunia nzima, hakuna sehemu iliyosalimika. Hata hizo nchi zinazojulikana kama nchi za daraja ya kwanza, wanaojulikana kama super power, hata wao wanalalamika swala la iktisadi, swala la uchumi. Hakuna mtu yuko katika hali nzuri, na hakuna wala tusidanganyane kuwa mambo yatabadilika siku za usoni. Kila siku zikienda mbele, hali itakuwa ngumu zaidi dunia nzima. Almushkila aliktisadia, tatizo la kiuchumi duniani ni la kuendelea na litazidi na zaidi na zaidi, halitapungua hata siku moja. Sasa nini cha kufanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatupa suluhisho. Utakapoweza wewe sasa kuamiliana na makulima, kuamiliana na mifugo na vitu vinavyotokamana na hivyo. La wewe utafuga ng'ombe ukauza maziwa ama chochote kinachotokamana na maziwa, ukatengeza kama ni yogurt, ukatengeza kama ni siagi, ukatengeza kama ni jubna, chochote kile ambacho kwamba kinaweza kutokamana kutengezwa na hizo, fanya. Suluhisho liko hapo. Lakini sisi tumetekwa na akili za kimagharibi ama fikra na falsafa za kimagharibi kuwa maisha ni maisha ya kimji. Maisha ya kimji ni kuwa wewe ili uwe ni mtu wa kisawasawa, basi uandikwe katika ofisi. Kwa hivyo tukawa tunasoma, lakini lengo katika kusoma kwetu ni mambo matatu. Jambo la kwanza, ashahada, certificate. Jambo la pili, alwadhifa, kazi. Jambo la tatu, almurattab, mshahara. Ndo suluhisho, ndo lengo kuu la kusoma. Leo muulize yoyote, kijana yoyote ambaye kwamba anakaribia kuingia university, chuo kikuu, swali kubwa atakuuliza kuhusu career yake, atakwambia ni nyanja ipi ama upande gani ambao kwamba unalipa zaidi saa hizi? Ni computer, niende nikasome computer science, ama ni upande wa medicine na matibabu nikasome tiba, ama ni upande gani? Yeye anachokitaka nini? Wapi kuna mapato zaidi?
Sio wapi umma unahitajia zaidi, nisome ninufaishe, la, wapi kuna mapato zaidi. Kwa hivyo anakwenda yeye hali ambayo kwamba ni mbaya zaidi. Anaweza kuwa kijana huyu ametoka katika kijiji, babake ni mkulima miaka yote na mfugaji, lakini akawacha lile la asili lilokuwa katika familia, anataka kuja kuishi katika mji aandikwe kazi. Angalia la kusikitisha, eh? Na pengine baba mwenyewe ndo anasema sitaki mwanangu asumbuke kama mimi, nataka akae kwenye ofisi na AC. Kwa nini apate shida na ardhi na wanyama? Kule alipotuelekeza Mtume ndo tunawatoa tunawaleta huku, tunaona huku ndo kuendelea, kumbe ni falsafa ya kimagharibi. Unaona? Na pengine huo mshahara atakao kuja kuupata kwenye ofisi, kule angepata mara 10 yake lao angejishughulisha na ukulima. Hatusemi tusiende na zama, zama tuende nazo. Yani si lazima tujifunge katika njia za kizamani kuwa mimi lazima ili nilime nitumie jembe tu. Umeweza kununua vifaa vya kisasa ukaboresha kulima, nunua, nenda na zama, lakini usiache asili. Sasa ona walivyotuchezea kiakili, eh? Sasa anakuja katika maisha ya kimji, na katika maisha ya kimji anampa taswira kuwa ili uwe ni mtu wa kisawasawa, kwanza lazima uishi katika nyumba ya mtaa fulani, size fulani. Alafu kwa nini utembee na mguu ama baiskeli? Wewe unafaa kutembea na gari, wewe unafanya katika ofisi, wewe unafaa kuvaa suti. Sasa kiwango ama uwezo wa kununua vyote hivyo hana, anarudi katika mabenki, anachukua deni la riba, anaingia katika muamala wa haramu. Wa antara al-hufa al-ura al-ala ri'a ash-sha yatatawaluna fil Hizi ni alama za kiyama ambazo kwamba ameziashiria Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Swala la kiyama halikughibu kwa mtumi. Sisi tunasoma katika hadithi, bwana amekuja kwa mtume amwambia mata saa, kiyama kitakuwa lini? Na hili swali limekuja katika riwaya mbili tofauti, eh? Mara moja ameulizwa mtume akiwa katika mimbar na khutubu. Mara ya pili ameulizwa akiwa mlangoni msikitini, anaingia ama anatoka. Mara moja yuko katika mimbar ana khutubu. Kwa hivyo swali limekuja ni hilo hilo katika sehemu mbili tofauti, na majibu ya mtume pia liko tofauti. Alipoulizwa katika mimbar na khutubu, mtume swalla salam kwanza hakulijibu lile swali, akaendelea mpaka akamaliza maneno yake. Kisha kauliza, aina sail ani saa, yuko wapi yule mwenye kuuliza kuhusu kiyama? Yule bwana akajidhihirisha, mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia, madha a'dadta laha, umekiandalia nini hicho kiyama? Wewe unaulizia kiyama, sio? Anamrudishia swali kwa swali, anamwambia sawa, wewe kwanza umekiandalia nini hicho kiyama? Yule bwana akamwambia, ma a'adadtu laha kathira salatin wala siyam. Ya Rasulullah, mimi siko na ibada nyingi sana, nafanya zile zile za wajibu zangu, lakini a'adadtu laha hubba Allahi wa rasuli, nimekiandalia mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu nini? Akamwambia, anta ma'a man ahbabt, wewe utakuwa pamoja na yule ulimpenda. Swali lilipokuja akiwa yupo mlangoni mwa msikiti, jawabu lake lilikuwa tofauti. Anamwambia, mata saa ya Rasulullah, kiyama kitakuwa lini? Anamwambia, idha duyi'atil amana fantadhiri saa, amana ikipotezwa subiri kiyama. Swali ni lile lile, majawabu tofauti. Idha duyi'atil amana, ikipotezwa amana, fantadhiri saa, subiri kiyama. Masahaba wamwambia, fa kaifa idaatuha ya Rasulullah, inapotezwa vipi amana? Arhamkumullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha wusida, na katika riwaya idha usnida al-amru ila ghairi ahli fantadhiru saa, pindi mambo yakiegemezwa kwa wasiokuwa ahli yake, subirini kiyama. Pale watakapopewa majukumu watu wasostahiki, wakawekwa katika vyeo watu wasiokuwa ahli yake, Wakapewa majukumu watu wasiofaa. Fastadhir saa, subiri kiyama. Yamepatikana hakupatikana kwa ngazi mbalimbali. Leo majukumu yamekuwa kwa kujuana, kwa wasta, sio kwa kustahiki. Kiama kimefika. Sasa tofauti imepatikana wapi katika majawabu mawili? Kwa nini swala lile lile likapata majawabu mawili tofauti? Maulama watuambia dhati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni hali ya umma walioko ndani yake. Yani alipokuwa Mtume yuko kwenye membar ndani ya msikiti, kuonesha kuwa hali ni nzuri, watu wako sawa kila upande. Sawa ni kiupande wa itikadi, sawa ni kiupande wa uchumi. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, katika vitu alivyovitengeza, cha kwanza alijenga msikiti, akajenga nguzo ya itikadi, kisha akajenga soko, akajenga nguzo ya iktisadi. Mtume amejenga msikiti, kisha akajenga nini? Soko. Akahakikisha vitu vyote hivi viko sawa. Na ndio maana wale vijana wa Kiansari, vijana si wazee, manake vijana ndio wanakuwa na fikra kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ametotoa ghanaim, mali yale yaliyopatikana katika vita, akawapa baadhi ya watu wasokuwa Ansar. Vijana walisema sema kule ubavuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaangalia watu wake sasa, yani awapa wale zaidi kushinda sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita akamwambia, ya maashara al-ansar, yamenifikia mimi yalionifikia. Kisha akawakumbusha mambo matatu, akamwambia, alam takunu dhullala fahadakumullahu bi, nyinyi hamkuwa wapotevu, Mwenyezi Mungu akawaongoza kwa kupitia mimi. Alam takunu ala au alam takunu mutafarriqina fajama'akumullahu bi, hamkuwa nyinyi ni wenye kugombana, mumetofautiana vikundi vikundi na vipote vipote, Mwenyezi Mungu akawakusanya kupitia mimi. Alam takunu ala, hamkuwa nyinyi ni wahitaji maskini, hamuna chochote, fajama'akumullahu bi ama faaghnakumullahu bi, Mwenyezi Mungu akawapa uwezo akawatajirisha kwa kupitia mimi. Akawakumbusha neema tatu. Na hii ndio project ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma, ndio kazi yake. Kitu cha kwanza ni hidaya, alam takunu dhullala. Mtume sasa amekuja kwa ajili ya kuongoza, kutoa watu katika shirki na katika kufra, kuwatia katika imani na tauhid. Na yoyote yule ambaye kwamba utampata kazi yake ni kuongoza katika jamii, ujue anafanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hapo anafanya kazi ya sheitani. Ya pili ni alam takunu mutafarriqina. Mtume amekuja amepata kuna Aus na Khazraj, makabila mawili yanapigana kwa muda miaka 100, wameuana, nafsi nyingi zimemwagika, damu nyingi zimemwagika, nafsi zimetoka, miaka 120 wanapigana. Mtume aliwachukua akawaunganisha, hakuna tena Aus na Khazraj, nini ni Ansar, ni kitu kimoja. Kwamba nyinyi mlikuwa mmegawanyika, nyinyi vipote vipote, Mwenyezi Mungu hakuwakusanya kwa kupitia mimi. Hii kuonesha kuwa mashruu project ya Mtume katika jamii ni kushikanisha, sio kufarikanisha. Na yoyote utakayemwona katika jamii anafarikanisha, anamfanyia kazi sheitani, hafanyi kazi manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu manhaji ya Mtume ni ya kuunganisha, si ya kufarikanisha. Alam takunu ala, hamkuwa nyinyi ni wahitaji. Mtume amekuja Madina, hawana chochote. Mtume anaingia Madina akifanya feasibility study, akiusoma ule mji, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona soko kubwa lilioko ndani ya Madina ni soko la Banu Qainuqa. Soko la Banu Qainuqa, Banu Qainuqa ni moja katika makabila matatu ya Kiyahudi. Kulikuwa na Banu Qainuqa, Banu Nadir na Banu Quraidha ndani ya Madina. Soko la Banu Qainuqa lilikuwa na maduka ya dhahabu 300, yote yanamilikiwa na Yahudi. Maduka ya dhahabu 300. Tukisema maduka ya dhahabu kwa zama zile, kwa zama zetu ni benki, kwa sababu dhahabu ndio kwa dinari, dinari moja ni gramu 4.25 za dhahabu. Benki 300 ndani ya soko la Banu Qainuqa zamilikiwa na nani? Yahudi, adui. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka soko lake likapanda kwa muda wa miaka 3, economy, iktisadi, uchumi wa Madina ukawa katika mkono wa Mtume na masahaba sallallahu alaihi wasallam. Kwa nyinyi mlikuwa hamna chochote, lakini Mwenyezi Mungu akawapa uwezo akawatajirisha. Leo ngawira hizi ghanaim ndo zinawashughulisha.
Mumeyasahau yote yale. Amwambia na watu warudi nyumbani na mbuzi, warudi nyumbani na kondoo, na nyinyi murudi majumbani na mtume. Nani amefaulu zaidi? Kisha akamwambia mimi ni mmoja kati yenu, almahya mahyakum walmamatu mamatukum, nitaishi na nyinyi na nitakufa na nyinyi. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ilipokuwa hali ni nzuri, uchumi nje ameushikilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku akida iko sawa, ndani ya msikiti wake ametoa mamufti 137, lakini vile vile ametoa mabusinessman wasiopungua 500. Hali mzuri yuko ndani ya msikiti. Mtume alisema nini? Anta ma'a man ahbabta. Yani risala kana kwamba anamwambia ukishafanya ibada kwa mutabaa na mahaba inakutosheleza katika kipindi kama hicho. Lakini kipindi katika swali la pili alipokuwa Mtume yuko mlangoni anatoka katika msikiti, yani kana kwamba sasa hali ya umma imejivua na nyumba ya Mwenyezi Mungu, watu hawaishi tena kimsikiti, wanaishi kidunia dunia. Saidna Umar alikuwa akisema suqul muslimina kamusalla almusalli, soko la Waislamu ni kama msikiti, kama sehemu wanaoswali. Yani vile unavyotakikana kuwa hapa ndivyo unavyotakikana kuwa sokoni. Lakini sio hapa malaika mashallah, hakuna wewe ukiwa nje pale, mwenye kutukana ni wewe, mwenye kulani ni wewe, mwenye kudhulumu, mwenye kula riba, mwenye kucheza kamari, yote unayafanya wewe kule nje. Unatakikana hali uliokuwa nayo hapa ndio ile ile uwe nayo kule. Kwa hivyo Mtume anatupa picha kana kwamba khalas sasa watu wamejivua na msikiti pale panatakana nini? Sasa idha dhi'atil amana fantadhiru saa. Naangalia vizuri neno la Mtume, hakusema idha dha'atil amana, ikipotea amana, hakusema hivyo. Anasema ikipotezwa. Kupotezwa ina maana kuna mkono wa tatu wenye kuingilia, kuna mkono wa tatu wenye kuingilia. Leo sisi katika maisha haya tunaoishi ndani yake, kuna mkono wa tatu unaendesha maisha yote haya, yote yanayojiri. Na wakikuona haufai ama huwatumikii, wanakushindikiza tu, wanakutilia sumu katika chakula, wanakutumia mtu akumalize haya. Madamu hutekelezi matakwa yao, watakumaliza. Kuna matbakh, kuna jiko linapika yote haya yanayojiri katika ulimwengu. Kila kitu leo ni kitu cha kuandaliwa juu ya meza. Hakuna kitu kimekuja tu hivi. Hata maradhi haya tunayasikia ni mambo ya kutengezwa na binadamu, ni man made. Idha dhi'atil amanatu fantadhir saa, pale itakapotezwa amana wakapewa watu ambao kwamba hawastahiki. Watu kama wale wakaleta vurugu katika jamii, wakaleta hali ya mtafaruku katika jamii, wakaleta hali tete katika jamii. Yote hii fantadhir as-saa. Sasa hapa tulipofika ndo hapo tuko katika kukisubiri hicho kiama kisimama. Lakini kukisubiri si kwa kupakata mikono, kukisubiri ni kwa kufanya mubadhara katika amali.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.